Endelea kutazama Sabikha TV Online bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala. Tunashukuru sana kwa kumaliza mfungo huu wa Ramadhani na leo sikukuu ya Idi. Basi inshallah iwe siku ya furaha, iwe siku ya kusaidiana na tusaidiane muda wote, isiyo tunangoja mwezi wa Ramadhani tukasaidiana. Jina langu naitwa Abdalla Saidi Suleiman Mkumbila, ukipenda unaweza kaniita Muhogo Mchungu. Asante sana.
Rahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Kwa jina naitwa Adam Mwenyepingu, ni Sheikh wa wilaya Ilala. Leo tuko hapa kwa ajili ya baraza hili la Eid el-Fitri, kama ambavyo tumelishuhudia kuona mambo mazuri na yenye kupendeza ambayo yamepatikana. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania ametoa salamu nyingi na nzuri elekezi kwa ajili ya umma huu wa Kitanzania, lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo yake na maagizo kwa umma huu. Kwa hivyo na sisi tumefurahi kuweza kuyapokea hayo. Sasa tuendeni tukafanyie kazi baada ya kukamilisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika tumefurahi, tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba kwa neema nyingi ambazo anatuneemesha kila wakati ili tuweze kudumu katika huu utaratibu na mpango. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibariki nchi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki viongozi wetu wa dini na serikali na waongoze katika misingi aipendao na kuiridhia. Niwatakie Waislamu wote Idi njema na sherehe njema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli kwa siku ya leo, siku ya Idi, na kwa baraza la BAKWATA limeandaa siku ya leo tumefurahi sana, lakini vile vile tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kushiriki pamoja nasi na pia kwa hotuba yake nzito ambayo inatupa matumaini ya yale ambayo anayafanya na ambayo anayaendeleza ya amani na kulinda amani na kuendelea kuwa salama katika nchi yetu. Kwa hiyo kwa kweli tumefurahi sana na pia tunaendelea kufurahi. Kwa hiyo tunawaombea kheri Waislamu wote, lakini vile vile Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumpa afya nzuri, aendelee kumbakisha kwa kweli kwa ile hali aliyokuwa nayo. Kwa hiyo Waislamu wote asanteni. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah, alhamdulillah, leo tumehudhuria katika baraza la Idi la kitaifa likitokea katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Nzega. Eidul Mubarak inshallah. Idi imekwenda vizuri na baraza limekwenda vizuri. Watu wa Nzega wote wanawasalimia wana Dar es Salaam. Asalamu alaikum warahmatullah.
Allah wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Kwa jina naitwa Salum Khamis Kitabu, Sheikh wa kata ya Kipawa. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhili zake kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa amani na salama, na leo tukafika siku ya Eid ya kusherehekea kwa amani na salama, na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nasaha za mufti wetu, kwa nasaha za rais wetu. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri na watakie Idi njema Waislamu wote na Watanzania wote. Wa kullu am wa antum bikhair, Eid mubarak.